Ehe. Taarifa?
Taarifa mkuu, wale mabwana nimewafuatilia kwa makini sana na nimekuja kugundua kwamba wanapokea mzigo kupitia bandari kavu, na kuthibitisha hilo nimewapiga kabisa picha wakiwa wanapokea mzigo.
Inamaanisha una ushahidi wa picha?
Ushahidi ninao katika simu.
Hakuna mtu yoyote ambaye umempa hizi taarifa?
Hapana.
Sasa kuna mtu nitakukutanisha naye. Utampa details zote na utamuonesha hizo picha.
Na sote na Afande Mgoa?
Hapana. Sio Afande Mgoa. Kodi yake ni Boke.
Unamwamini lakini mkuu?
Namwamini sana.
Ah, sawa. Maana wale jamaa ni kama kunguru. Hawakai kabisa wakatulia. Yaani ukiwaangalia hivi ukirudi hawapo.
Na leo usiku bosi anaingia. Kwa hiyo kesho natakiwa tuende tukachukue mzigo. Kwa hiyo mambo ya pombe achana nayo kabisa, kwa sababu kazi zetu zinahitaji umakini zaidi.
Umesikia Alifa, nikwambie kitu? Kama una hakika mzigo unaingia, hamna tena kulewa mzee, si unajua?
Tony, hii sehemu sio salama, tuondoke.
Tuchole au sio?
Kalungu yeye.
Okay.
Nipe habari.
Umeona waliopishana nao hapo mlangoni sasa hivi?
Nimewaona.
Au ndio wahusika wenyewe. Na kukuthibitishia hilo.
Mkongwe.
Unamfahamu kwani?
Nilikuwa nafahamiana naye zamani. Ila siwezi kuhusisha mahusiano ya kawaida na kazi.
Haya. Lakini sasa nafikiri kazi yangu nimeifanya jinsi inavyotakiwa.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie jambo moja. Nilikuwa naomba nitumie hizo picha.